Sasa vile utawa convince ili wasione, wasiendelee kufinyika vile wamefinyika, mi najua hii watu watakushika mkono na watatembea pamoja na wewe. So tutasemezana mengi zaidi, lakini kwa wakati huu, kwa heshima kubwa.
Plus. Akisema jambo na sisi tunamuinamia, na kunao wengine wengi wengi tu ambao wametoka maeneo mbalimbali. This I want to assure you again, hawa ndio the real opinion leaders, na hawa wakisha kukubali jambo, unajua hata nikienda katika sehemu yangu niseme ya kwa kupanua ni hawa tu, because this is the top cream ya mlima tafadhali, na hawa ndio wanasikiwa sana. So jambo la tatu, nataka nishukuru ninyi wote kwamba tukuja hapa kwa haraka, mkakubali, mkaitikia na mkafika hapa. Chameni, mimi nataka kuwashukuru kwa niaba ya mheshimiwa kwamba mmefanya jambo la maana sana. Pengine muhimu tu sana ni kwamba
Tumekuwa na mkutano na Mheshimiwa Tim ambaye anawania kiti cha ugavana 2027 hapa Bungoma. Tumekuwa na mazungumzo kwa pamoja na viongozi kutoka Mlima Elgon ambaye tumesemezana na tumefikia sehemu ambayo tumekubaliana tutembee pamoja, kwa sababu tumetoa maoni yetu na ametusikiza na ametujibu. So mimi naomba watu wote wa Bungoma County tuweze kutembea pamoja, tuweze. Hii ni nafasi kubwa ambayo tumepata kiongozi ambaye anatusikiza, kiongozi ambaye ako na maono. Na mimi nimepiga tarubini Bungoma County mzima, huyu ni mtu ambaye atakuja kufanya maendeleo ambayo tunahitaji. So nawasihi watu wote wa Bungoma County tusimame nyuma ya Tim na tutembee pamoja naye. Asante.
As leaders, we must plan our things, bringing everybody together within the county of Bungoma. If we are working for the people of Bungoma, it doesn't mean that it's only one section. It means ni watu wote wa county ya Bungoma. Na sehemu ya Mount Elgon, vile hata nimesema, Mount Elgon is a very highly potential area. Kama tunaweza harness the resources and the rasilimali iko huko Mount Elgon, Mount Elgon can even fit Kenya if we just put our infrastructure there. Barabara, tutengeneze mambo mengine, even tourism within Mount Elgon. There is what they call Western Circuit, and there's a national park huko juu. Kuna msitu huko juu, kuna caves huko juu, kuna rivers zote zina, the source of rivers come from Mount Elgon. What is it that we are missing there? By leaving them behind, it is now making Bungoma poorer. We need to make Mount Elgon to be one and one of the communities of Bungoma working together, moving together at the same level, not one moving forward, another one. I'll make sure we play equitable distribution of resources, equitable distribution of resources, and we make sure all regions, all peoples living in Bungoma feel that the county government is working for them. We don't want anybody to be left behind.